Karibu zungumze na Watanzania.
Habari za saizi ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla mnaotutazama kupitia media hizi. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo, lakini pia tunashukuru nyinyi waandishi kwa kuweza kusafiri umbali mrefu mkafika hapa kwenye kambi yetu hii. Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo, tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bout 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bout 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla ya siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi utakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni Sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15, mapambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tuna baadhi ya washiriki hapa. Tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Na pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine, Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua matata yake huyu bwana. Said Chino yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribishwa, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa Pale pale Magomeni sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, the rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake. Asante.
Malizia na jina vizuri. Jina, malizia jina lako.
Mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing. Asanteni sana.
Sawa, mimi na swali hapo kwa mkurugenzi. Kwanza nimefurahi kusikia viingilio viko hivyo, lakini pia imenitengenezea maswali. 20,000 ni VVIP, si ndio?
Ya.
Regular ni shilingi 10,000.
10,000 kama na.
Kwa nini 20,000? Tukitizama list ya mabondia wanaenda kucheza ni mabondia wakubwa na wenye mashabiki wengi, na muda mrefu watu hawajawaona wakicheza, wengi wanacheza mapambano mengi ya ndani ndani. Hauoni kama kiingilio hakikuwa rafiki, labda ungeweza kusema labda VIP kwenye 50,000? Kuna mwingine anatamani aje muone Said Chino, lakini nafikiri 20,000 anaamini kila mtu ana uwezo wa kuingia. Kuna watu wengine wanapenda kuja tuna familia wakae, lakini kwa kiingilio hiko hamkuitizama engo hiyo.
Hii ni alama ya mapenzi ambayo Mafia Boxing inayo kwa Watanzania na wapenzi wa ngumi kwa ujumla. Kuna watu ambao wana vipato tofauti tofauti katika maisha yao. Ikisema tuwalenge wale ambao wana uwezo wanaweza kuafford 50,000 kwa VIP, sidhani kama kuna wengine wataweza kuafford bei kama hiyo. Tumejaribu kuangalia watu wa aina zote. Yule ambaye ana kipato cha chini na imani hawezi kushindwa VIP 20,000 wala 10,000. Ni alama ya mapenzi kwamba kila mtu tunataka afike pale aje ahudhurie, na ni ufunguzi pia wa ukumbi wetu mpya pale Magomeni. Hatutaki kumkosa mtu, sababu ya kuweka kiwango hicho kwamba kila Mtanzania aweze kushiriki siku hiyo Jumamosi kwa ajili ya kuwapa nguvu hawa vijana wetu. Hatutaki kumkosa mtu, kuwapa ugumu na nini, ni alama ya mapenzi kwa mashabiki zetu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Hii pambano litakuwa linaonyeshwa kupitia chaneli gani? Labda kuna mwingine ambaye yuko mkoani anashindwa kuja.
Mafia Boxing Promotion tuna TV yetu kupitia YouTube itaonyesha, lakini vile vile nafikiri taratibu zinaendelea Azam TV. Nafikiri leo kesho tutaweza ku sort out kila kitu kuhakikisha kwamba pambano pia huenda likaonyesha kupitia Azam TV. Tupo katika mchakato huo. Nafikiri taarifa zitatoka rasmi au matangazo mtayaona kupitia Azam TV kama tutalimaliza hili swala. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, taarifa rasmi watakuja kuipata muda si mrefu.
Kutokana na mapambano yetu ya Tanzania, kuna baadhi ya Watanzania wakiona utambulisho kama huo wa pambano